Wetu unatoka hapo, na pia katika kitabu cha John chapter 5 verse 1 to 7. We are beginning from John chapter 21 from verse 1 there. Ndama, you could have umechukua microphone kwa haraka, ukisikia kuna ushuhuda, you take your microphone. Say amen. Ile pande hiyo utapunguza kiasi. Sema amen. Unajua katika maisha kuna vile mtu hufika mahali akaona ni kana kwamba amefika mwisho. But leo hii nataka nikwambie kwamba bado kuna tumaini. Sema amen. Tell your neighbor, still there is a hope. Tell your neighbor, still there is a hope. Ambie bado kuna tumaini tena kubwa sana. Sema amen. You know, life is a full of challenges. Now, if it is a full of challenges, in those challenges there is a hope. Somebody say amen. Katika hiyo hali ya kuhangaika ama kupitia mapito, bado kuna tumaini. Ndio unapata kwamba unaposoma historia hii ya wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu alikuwa ameondoka, wakawa wamerudi kuvua samaki. Na maandiko wanasema kana kwamba wakatembea usiku kucha wakitafuta samaki, lakini hawakuweza kupata. Praise God. So ikawa kwamba wakawa wamefika mahali wamesema hakuna kitu, wakawa wanaosha nyavu zao kwa sababu walikuwa wametembea wasipate chochote. Hivi ndivyo inavyokuwa katika maisha ya mtu. Nataka niweze kusomewa hiyo maandiko, sikia nasema namna gani, alafu najua tutaendelea sasa. Soma John chapter 21 from verse 1.
Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanieli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena.
Bwana Yesu sana. Basi wakatupa sasa, hawakuweza tena kufuta tena. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umepanda ndani yangu kama mtume wako Bwana. Ninaomba unitumie kama jombo kwa masaa kama haya, mfalme ajabu, nikaweze kuinua imani ya mtu anayenisikiza kutoka mbali, anayenisikiza akiwa mahali hapa Bwana. Amefika mwisho katika maisha, hawe na tumaini tena kwa sababu ya maisha yake ya baadaye. Yesu, achilia Roho Mtakatifu tokana na neno hili Bwana, kukapatikana na watu ambao watainuka tena na kuangaza kwa sababu ya utukufu wako. Uhimidiwe Mfalme, pokea sifa na utukufu kwa mwana wesa Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tunaomba tukiamini, na kila mtu aseme amen.
Amen.
Basi wakawa wamerudi tena kwa samaki, maana Yesu alipowaacha Alipokuwa amekufa akazikwa na kufufuka, aliwaacha wawe wavuaji wa watu, lakini wakafika mahali, maandiko yanasema kwamba na Petro akawa amesema kwamba nami ninaenda kuvua samaki. Na wanafunzi waliokuwa karibu na yeye, maandiko yanasema kwamba wao pia wakasema kwamba wanamfuata. Wakawa wameacha ile kazi ambayo Yesu alikuwa amewaachia. Somebody say amen. Jina la Bwana libarikiwe. Listen carefully, my brothers and sisters. There is a time unafika katika maisha, unaingia katika ofisi ambayo si ya kwako, ambayo haina mipangilio ya Mungu. Hivi ndivyo ilivyokuwa juu ya wanafunzi wa Yesu. Wameachwa wawe wavuaji wa watu, lakini wakarudi kuvua samaki. Maandiko yanasema kwamba na walipofika kule kuvua samaki, wakawa wametembea usiku kucha wakitafuta samaki, bahari ikakataa. Wakatembea kila sehemu, kila kona ya ile ufuo wa samaki, bahari ikakataa, haikutoa samaki hata mmoja. Ghafla kulipokuwa kuna pambazuka, na maandiko yanasema kana kwamba na Yesu akasimama kando ya ziwa, wakashangaa, akawauliza vijana, hamjapata chochote? Wakasema hatuna kitu chochote. Yesu akawaelekeza akawaambia kana kwamba tupeni nyavu sasa. Walipotupa ile nyavu, wapendwa, maandiko yanasema kwamba wakakamata samaki wengi hata wasiweze kufuta. Maandiko yanasema kana kwamba wasiwe na uwezo wa kufuta ile neti tena. Inamaanisha nini mpendwa? Kuna wakati unapoingia katika ofisi, umefika mwisho katika maisha, unaingia unafanya kazi ambayo si ya kwako, utajipata unasungukia mahali pamoja katika maisha, maana mahali ambapo umeingia labda sio destiny yako. Hivi ndivyo inavyokuwa katika maisha ya watu wengi. Unajipata mwaka mzima unasunguka tu ukitarajia kwamba mafanikio yako yako mahali pale, na kumbe hakuna. Nimekuja kukuambia wapendwa kwamba unahitaji kuuliza Yesu Kristo, maana wakati Yesu aliposimama, hapo ndipo jawabu la wanafunzi wake lilipatikana. Nimekuja kuambia mtu katika nyumba hii, huenda unateseka katika maisha kwa sababu ya kusungukia mahali pamoja. Unaona kana kwamba unang'ang'ana katika ofisi, unang'ang'ana kwa mambo mengi, lakini hauoni matunda. Mimi nakwambia kwamba Yesu Kristo aliyeshukia mitume, aliyeshukia wale wanafunzi, amenituma nikwambia kwamba pato kuna tumaini. Nasema pato kuna tumaini. Nasema pato kuna tumaini. Wewe uko katika ndoa, unafanya kazi, lakini mnaona kana kwamba hakuna mafanikio. Mimi nasema kwamba ule Yesu yuko mahali hapa ambaye amenituma nikwambie kwamba pato kuna tumaini. Hapo naona kana kwamba haiwezekani, pato kuna tumaini, pato kuna tumaini. Geukia mtu mkuse, mwambie pato kuna tumaini. Na ukiona ongei, geukia mwingine huyo, wachana na yeye. Bwana Yesu sana. Praise God. So wakaangaliana wakajiuliza maswali, hatujapata chochote, na hawakujua ni nani ambaye alikuwa anaongelesha. Unajua katika maisha unaweza anza jambo, lakini ujipate kwamba katika hiyo hali unazunguka tu mahali pamoja, ili jambo ulioanzisha alisongi na uoni matunda yake. Somebody say amen. Sometimes either jambo moja unafaa kujua, point ya kwanza unafaa kuuliza Mungu, are you on the right channel ama uko on the wrong channel? Kwa sababu kuna njia ambayo unayoichukua. Katika kitabu cha Methali huwa inasema kana kwamba katika kitabu cha Methali 16 pale mstari aidha wa pili wa tatu hapo maandiko wanasema kana kwamba mipango ya mwanadamu anayekamilisha ni Mungu. Unaweza panga mambo, lakini kauli ya mwisho si ya kwako, kauli ya mwisho ni ya Mungu. So nakuta kwamba unaweza anzisha mambo lakini uwe at the wrong channel. Like, pale mwisho ujipate kwamba ile kauli Mungu atakayotoa ni kauli tofauti.
Somebody say amen. So Yesu alitaka kuonyesha mitume hawa kwamba Yesu waliingia at the wrong channel, lakini waelewe kwamba ile kazi walikuwa wamepewa bado Yesu alikuwa pamoja na wao. Na ndio unapata kwamba katika maisha unaweza ng'ang'ana, hata wanaweza kukufunga katika maisha, ujipate kwamba lile jambo ungelifanya na wiki moja, ujipate unang'ang'ana zaidi ya 10 years. Unaanzisha biashara inaisha, unaanza hiki kinaisha, unaingia katika relationship, unang'ang'ana unang'ang'ana, mnatafuta mali na mtu na baadaye anakurusha nje. Si kwamba inakuwa eti kwamba Mungu amekuacha. Sometimes Mungu anataka kuonyesha kwamba unastahili kuingia katika maombi, umuulize, are you on the right channel or you are on the wrong channel? Maana katika maisha decision ya mtu yanaweza mweka mahali pabaya. Vile wanafunzi walivyozunguka ile bahari, si kwamba bahari haikuwa na samaki, si kwamba maisha yako unaweza kosa kubarikiwa, si kwamba katika hiyo ndoa unaweza kosa kubarikiwa, lakini you need to ask God, because nimekuja siku ya leo nikwambie wewe mtu wa Mungu unayeng'ang'ana katika ndoa, aidha umekosa mtoto, labda walifunga tumbo lako, nikwambie kwamba hapa hapo tu unapoona kana kwamba hapawezi pakatokea mtoto, inawezekana samaki yako ikapatikana, inawezekana mtoto wako akapatikana, inawezekana kazi yako hiyo unaiona kana kwamba haiwezi kaleta kitu, ikakusalia matunda, ikakupatia mafanikio ya maisha yako. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Somebody say amen. Jina la Bwana libarikiwe. Maanake kuna watu katika maisha unajipata uko katika boma, una struggle kwa mambo mengi na hakuna mtu anayekuangalia kukusaidia, mpaka unajiuliza maswali, nilikosea nini? Angalia huyu sister alikuwa anajiuliza maswali, mimi nilikosea wapi? Ule alikuwa anatoa testimony hapa, mpaka anasema kweli mwili huu si wangu. Somebody say amen. So unapata kwamba maswali haya yanajiulizwa ni maswali mazuri sana, because hiyo maswali yanaweza mpatia mwelekeo wa maisha yake. That is why kuna watu wanga nawaambia katika maisha, if you see, unapoona maisha yako yanaenda kwa njia ambayo haifai, chukua hatua, usiongojee maisha ama hali kuchukulia hatua. Unakuta unang'ang'ana lakini hauoni chochote. Umeishi mahali kwa nyumba, mahali kwa plot, unaona hiyo plot unayoishi kila mara ni magonjwa tu. Kwa nyumba yako magonjwa hayaishi, pesa unayoipata inaingia kwa magonjwa, na unaendelea kuishi tu kwa sababu hii plot inalipisha bei rahisi, maji ni ya bure, lakini magonjwa kwako hayaishi, pesa zako hauoni mafanikio, na unaendelea kuumia tu. Penda, wacha nikwambie, hiyo ndio bahari unakuta kwamba imekataa. You need to change a direction. Na ndivyo unaona kwamba hao walikaa wakiwa wamefika mwisho na Yesu akatokea. Inamaanisha kwamba labda walikuwa wanaomba pia, maana Yesu alikuwa ameondoka Yesu, lakini aliwatokea kabla akasimama kando. Na Yesu atokee katika maisha yako, akatokee kwenye kazi yako, akatokee kwenye biashara yako, asimame akwambie, mwanangu, vyatosha ulivyohangaika, rusha kushoto nyavu yako, ukakamate baraka zako, ukakamate kazi yako, ukakamate ndoa yako, ukakamate pesa zako. Receive it my sister, receive it my brother. Mahali walikufungia wakuachilie. Pe Yesu makofi mazuri. Am I talking to somebody here? Bwana Yesu sana. Si kama ninaongea na mtu ambaye anataka kuinua imani tena upya. This is the year ambayo watu ambao the people who will be revived watainuka viwango vya juu na kuingia katika destiny zao. Sema amen. Yesu makofi mazuri. Yule aliyekuwa kiongozi alikuwa ni Petero. Na ndio naona kwamba aliposema anakwenda, Hata wengine wakasema hata sisi tunaenda. Sema amen. Katika familia yenu, you can be the only person who is carrying the destiny. You are the pride winner katika hiyo familia. Na unapata kwamba you are the one ambao shetani wanga anakamata katika familia. Let me explain this. Listen carefully. Katika familia kuna kuanga na mtu ambaye ni destiny, alafu kuna breadwinner, na most of these people uwanga wanapigwa vita sana. Hata unaweza pigwa vita na watu wa karibu kabisa kwa nyumba kwenu, wenye wanakufahamu vizuri. So breadwinner ni mtu ambaye familia inategemea. Destiny ni mtu ambaye amepepa, yani potential ya hiyo familia. Somebody say amen. Because yeye ndiye atakuja kuwaingisha katika maisha ya baraka. Praise God. Sema amen. So utapata kwamba kama ni baba ama ni mama ndio breadwinner, ndiye anakamatwa asiweze kuleta kitu ambacho kinaweza wezesha familia hii kuweka chakula kwenye meza. Na hivi ndivyo shetani anatumia mbinu. Unapata kwamba kama wewe ni dada katika nyumba, mzee wako anaweza kuwa hana kazi. Kama mtakuwa waombezi na unaona kwamba wewe umebeba nyota ya hiyo ndoa, manake ukitoka wanga unapata. Usije ukafifia katika maisha. Elewa kwamba you are the person that God is trusting in that family as a breadwinner. Somebody say amen. God will make it to become something ambayo inaweza fanya hiyo familia ikang'ara. Somebody say amen. Na ndio kuta kwamba Petero aliangaliwa na Yesu Kristo sana. Na ndio Yesu anafika mahali anaambia Petero, chunga kanisa langu, kuchunga hekalu langu. Maana alijua kwamba kila Petero amebeba si cha kawaida. Am I talking to Petero in this house? Si kama ninaongea kwa Petero katika nyumba hii. You can be a lady, you can be a brother, lakini you are the Peter in your family. Nasema kwamba na Bwana akutumie, na Bwana akutumie, neema ikaanguke kwako, maana Bwana atakupatia tumaini la familia yenu, tumaini ya watoto wenu, tumaini la ndoa yako. Bwana akakutumie. Pokea. Haleluya. Pe Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Let me tell you one thing. Mahali kunaonekana kuna uzito, hapo ndipo kuna. That is why this ministry, hii ministry wanga inatembea polepole. Unaweza pigwa vita ujipate kwamba ni kana kwamba tunaisha, lakini Mungu ni mwaminifu. God is so faithful. God is so faithful. Why? Because I understand the kind of a ministry that we are running. Somebody say amen. Ninamaanisha nini? Katika maisha, mahali ambapo panaonekana na uzito, panaonekana pana pingamizi, hapo ndipo kuna matunda. Sema amen. Sema amen. Unaweza olewa mahali wakakuangalia wakakudharau, but usije ukafika mahali ukajidharau. Na hata ukiangalia mzee wako unapata kwamba pia anaanza kudharauliwa kwa sababu ya wewe. Msije mkafika mahali mka lose hope. Kazini wanaweza kuangalia vile unavyofanya bidii, wakaanza kukuangalia na huyu naye ni kujipendekeza tu, wakainuka vita mpaka kila mtu unapomuona hata akupendi. Si kwamba Mungu hakujui, si kwamba Mungu anakuchukia. Kuna kitu ambacho Mungu anasababisha hawa maadui wakuje washuhudie siku moja kwamba really God is on your side. Yaani siku moja washuhudie kwamba huyu Mungu yuko upande wako. Somebody say amen. Jina la Bwana libarikiwe. That is why I myself in my life wanga si lose hope, even though things zinaweza kwenda vibaya, but I never lose hope. Somebody say amen.
Always I say, still there is a hope. Turn to your neighbor, tell him, still there is a hope. I remember in the Bible, in the book of John chapter 5 from verse 1, there is a person aliyekaa katika ile kisima zaidi ya miaka 38. This person, watu walikuwa maji yakitibuliwa walikuwa wanamtangulia. Unakuta katika familia watu wamekutangulia, unaanza kushindwa, na ni mimi tu ninakaa sina kazi, ni mimi tu nimesoma lakini hakika sina pesa, ni mimi tu sijaolewa. Mimi nasema kwamba mpendwa, hata kama miaka zimeenda, bado kuna tumaini. Geukia mtu mwambie bado kuna tumaini. Mwambie bado kuna tumaini. Bwana Yesu sana. Tena nakuta kwamba huyu jamaa akaambia Yesu, maji yanapotibuliwa kuna watu unitangulia wananipita, wao wanapokea uponyaji. Yaani mnaenda mahali watu wanachukuliwa. Angalia sister anasema kwamba pesa ina chusi chusi tu, pesa yetu, pesa yake ilienda, na wakati anapeana pesa anapata kwamba hiyo siku amekopa hiyo pesa mpaka amelala njaa. It is so painful. Na vile Mungu atakavyoponya moyo wake, aponya maradufu kwa sababu ya mateso. Maana Mungu anapofungua mlango mpendwa, anafungua mlango wa kukuponya vidonda ulizokuwa nazo, machungu uliyokuwa nayo. Mungu anakuponya. Kama ni ndoa, anaponya vidonda vyote vya maisha yako ya ndoa, anakuponya milele. Kama ni biashara, anakuponya kabisa. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. That is why ninaamini mama Blessing anaitwa Emily Nasam. Mungu atakuponya. Ama nimeita jina mbaya. Anaitwa Emily Nasam, si ndio? Nasam. Mungu atakuponya zile vidonda za hiyo miaka yote. Utakuwa unakumbuka, unasema kwamba Apostle, there is a day uliniambia hili jambo, na utaona mkono wa Bwana. Sema amen. Pe Yesu makofi mazuri. Pe Yesu makofi mazuri. Mupe Yesu makofi mazuri. John chapter 5 from verse 1. Kama ungelikuwa hapo tayari. Baada ya hayo kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa na baraza tano zenye matao. Humo barazani mulikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, je, wataka kupona? Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako uende utembee. Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Jina la Bwana libarikiwe. Listen. Maandiko yanasema kwamba this person ameishi pale kwa muda mrefu. Kulikuwa na wagonjwa wa kila aina. Hatujaambiwa huyu alikuwa yeye mgonjwa kiasi gani.
Lakini maandiko yamesema kulikuwa na watu waliopooza. Lakini Yesu alipomwona mtu huyu akajua kwamba mtu huyu amekaa hapo kwa muda mrefu. Katika maisha kuna wakati ambao mtu unajipata katika hali ya kuugua kwa muda mrefu. Kuugua ni mara nyingi sana. Unaweza kuwa unaugua kwa hali ya delay. Some people unapata kwamba unawekewa roho ya delay katika maisha. Unapoanzisha kitu kina delay kwa muda mrefu sana. Wengine unapata kwamba ugonjwa unapoingia katika mwili wako, ndiposa utoke, unachukua muda mpaka unajiuliza maswali, ni nini ambacho kiliendelea katika maisha yako kama ndani ya boma lako. Manake unapata kwamba ni kijiroho cha kusukumiwa. Sio unapata kwamba hata wengine wanatoka nyuma wanapona, lakini hujapona. Wengine wanatoka nyuma wanapata kazi, wewe hujapata. Wengine wanatoka nyuma wanaolewa mpaka wewe unashindwa kuliendaje. Watu mliosoma nao ukiangalia wewe ulikuwa mwerevu sana kuliko wao. Somebody say amen. Mpaka unakuta kwamba wengine ulikuwa unawafundisha, unawaonyesha hesabu, sema amen. Lakini wanatoka nyuma, unapoenda nyumbani wamefanya maendeleo. Biashara unapata kwamba walianza juzi wanapenya, na wewe uko pale unajiuliza maswali ni nini? Sema sema. Hii ndio maswali ambayo huyu jamaa aliyekaa kwenye ile kisima alijiuliza maswali mengi. Ni kwa nini hao watu wananitangulia mimi? Mimi nimekaa hapa kwa muda mrefu na sipokei uponyaji wangu. Lakini ashukuriwe Bwana, kwa sababu Yesu anapokuja, Yesu anapokuja hautahitaji mtu wa kukusaidia, hautahitaji godfather ndiposa upate hiyo kazi, hautahitaji mtu wa kukupeleka, hautahitaji masomo yako, hautahitaji mediator ndiposa upate ndoa, hautahitaji daktari ndiposa aweze kukuponya, hautahitaji mambo mengi ndiposa uweze kufanikiwa. Yesu akishuka tu anakuuliza wataka nini? Unachokisema toka ndani ya moyo ndicho anachokitenda. Kuna mtu huko katika nyumba hii, nasema kile umekuja kutafuta, nasema kile umekuja kutafuta na Bwana akupatie. Inua mkono wako kama ninapokea. If there is a financial breakthrough, Bwana akujalie, Bwana akupatie. Kama ni kazi, Bwana akupatie. Kama ni biashara, Bwana akupatie katika jina la Yesu Kristo. Praise God. Maana aliulizwa tu, je, wataka kuponywa? Sema sema, je, mimi nauliza kama apostle wa Mathew Wahungu, je, wataka kazi? Je, wataka ndoa? Ni maswali gani ulio nayo katika moyo wako? Ni nini ambacho kinakusumbua mpaka unashindwa kuambia watu, mpaka hata marafiki zako unashindwa? Manake wengine unapowaambia watakutangaza, watakutambaza, ati juzi alilala njaa, hata kama sio mimi niliyempatia hiyo shilingi 10 akangelala njaa tena. Penda, wacha nikwambie, Mungu atapangusa machozi yako. Mungu atapangusa machozi yako. Mungu atakupatia haja ya moyo wako. Mungu atakusatisfy na yale ambayo umeyakosa, mambo ambayo ungetegemea wanadamu. Yesu ana uwezo. Maana maandiko nasema is the same yesterday, is the same today. Alichotendea ule mtu, nasema kwamba anaweza tenda siku ya leo. Ule mtu alikuwa amekaa 38 years. Hiyo shida haijakaa kwako zaidi ya miaka 38. Najua kwamba haijapandwa kwako milele, itang'olewa na itakuachilia. Nasema bado kuna tumaini kwako, bado kuna tumaini. Hiyo ugonjwa imekusumbua, bado kuna tumaini, utaondoka tu. Mupe Yesu makofi mazuri na ushangilie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, lazima nitafufuka tena, lazima nitafufuka tena. Bwana Yesu sana. Inawezekana, mradi tu uwe na imani, uwe na tumaini.
La kuamka tena. Maana huyu mtu alipoambiwa na Yesu kwamba unataka kuponywa, hapo ndipo tu alipoinuka. Alipoambiwa kwamba inuka, akainuka. Na mimi nakwambia kwamba inuka uangaze sasa katika maisha yako. Yesu ameshuka siku ya leo. Anza kufikiria kushinda sasa. Kusa mtu ambie kwamba anza kufikiria kushinda sasa. Mawazo uliyokuwa nayo ondoa sasa, maana Bwana amekuja. Hautazungukia mahali pamoja tena, hautakwama mahali pamoja tena. Siku ya leo tunaondoka. Ambia mwenzako tunaondoka. Simama kwa miguu yako, ambia mwenzako tunaondoka. Simama, shika yeye mkono, mwambie tunaondoka. Na kama umekaa na mtu aweze akatembea, tembea mbele, chukua mwingine kwa mkono, mwambie ninaondoka sana na sasa lazima nibarikiwe. Shika mtu mkono, mwambie ninaondoka sasa, lazima niingie katika baraka zangu, lazima tembea tembea tu. Ninatabiri maneno haya, usisimame mahali pamoja, tembea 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 tembea. Sema ninaingia katika baraka zangu, ninaingia katika baraka zangu, lazima nipokee ushindi. Sema sitang'ang'ana tena. Tangaza, sema sitang'ang'ana tena. Tangaza, tangaza mambo hayo katika ulimwengu wa kiroho. Sema sitang'ang'ana tena katika jina la Yesu Kristo. Hiyo neema na iwapepe wote, neema ikawapepe wote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Receive that favor, receive that favor, receive that favor katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Simama kwa miguu yako. Taka tumwabudu Bwana. Tunapoingia katika maombi, ninataka tu utachukua hatua. Wewe mwenyewe uingie katika maombi. Mwambie tu Bwana.